Es Salaam. Bila shaka umzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Leo ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021. Tumekutana tena katika Jahara kuweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya mipaka ya nchi yetu. Na kipekee siku ya leo tunakwenda kuzungumza kuhusu mchango wa baba wa taifa, namna ambavyo tunaweza tukamwenzi na kumkumbuka, ikizingatia kwamba siku ya kesho Oktoba 14 ndio siku ambako baba wa taifa tunakumbuka kifo chake kilichotokea mwaka 1999. Nikikurejesha nyuma siku mbili zilizopita na wiki iliyopita pia ni kwamba tumekuwa tukienzi, tukikumbuka mchango wa baba wa taifa katika sekta mbalimbali. Wiki iliyopita ilikuwa ni sekta ya michezo na pia tuliangalia namna ambavyo wanawake watamwenzi baba wa taifa. Lakini siku ya leo kipekee niko na Bonaventura Mwalongo, yeye ni katibu mkuu shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira, ambaye tutazungumza naye pia kwa namna ambavyo tutamwenzi baba wa taifa, ikiwa kesho ndio siku ambako tarehe 14 mwezi wa 10 ndio siku ambako tunakumbuka kifo cha baba wa taifa. Nikukaribishe sana Bonaventura Mwalongo katika studio za Mlimani TV.
Nashukuru sana, asante sana.
Na si mgeni, ni mwenyeji.
Ni kweli. Nashukuru sana hapa Mlimani Television kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuendelea kutoa fursa ya kuelimisha, kukumbusha, kufundisha, kuhabarisha, kwa ujumla kutuleta Watanzania pamoja kwa ajili ya maendeleo na hatima ya nchi yetu.
Sasa na kwa niaba ya uongozi nazipokea heshima hizo kutoka kwako na tunahakikisha kwamba tutaendelea kufanya vyema kuleta mchango kwa Tanzania. Tunamkumbuka baba wa taifa ambaye ni miaka takriban 22 sasa imepita tangu alipotutoka. Wakati ule kifo cha baba wa taifa kinatangazwa, bila shaka ulikuwa na ufahamu.
Ni kweli. Amefariki hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka michache tu, takriban 4 tangu namaliza elimu ya msingi, kiasi kwamba tayari naweza kusikiliza, kujua kinachosemwa, na bahati nzuri nilikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa vyombo vya habari, na kuna baadhi ya magazeti yaliyokuwa yanaandikwa zamani, gazeti la Uhuru, moja ya magazeti niliyokuwa napendelea sana kuyasoma. Kwa hiyo aligusa maisha yetu kwa ujumla.
Naam.
Alitugusa vijana, watoto, watu wazima, watu mbalimbali ambao tulikutana nao wakati huo, kwa sababu kuna watu walimchukulia hayati baba wa taifa kama si mtu wa kawaida. Walichukulia kama ni mtu wa pekee. Watu imetuchukua muda mrefu kufikiri itakuwaje baada ya kutokuwa na Nyerere.
Vipi, mliamini? Maana kuna wakati fulani unaona kama ni kama ndoto hivi, ni jambo ambalo pengine uko usingizini.
Ni kweli yako matokeo ama matukio yanayotokea kwa binadamu ambayo huwa inakuwa vigumu sana kuamini kama ni kweli. Lakini bahati nzuri mimi ni Mkatoliki.
Naam.
Kwa imani ni Mkatoliki ambaye tunafundishwa kifo kipo. Umeona?
Kwa hakika.
Kwa kuwa kifo kipo, tunakumbushwa kujiandaa kupokea hatima ya mwisho wa maisha yetu. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni simanzi kwa nafasi aliyokuwa ameijenga katika nchi. Maisha, namna alivyoweza kugusa wazee wetu wakitukumbusha namna sogeza kule kijijini kwetu Mfalasi wanaita sogeza, kutoka vijiji, wanasema vijiji kuja kuna vijiji vya ujamaa, kutoka kwenye watu walikojitenga peke yake peke yake kuja pamoja sasa kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi.
Naam. Vya ujamaa, ndio. Naam.
Hilo ni jambo kubwa sana ambalo kwetu lilikuwa linatugusa. Lakini kuna maeneo ya mashamba kwetu kule vilikuwa vina kila mwanakijiji alikuwa anakatiwa kipande cha robo eka, vikaitwa, na maeneo haya yaliitwa virobo. Kwa hiyo kila mtu alipanda, kuna wakati walipanda mahindi, kuna wakati walipanda ngano, kuna wakati walipanda njegere na mazao mengine. Na hii ni ule msingi wake mkubwa wa kutaka tujitegemee. Si tu kujitegemea kwa maana ya kiuchumi, lakini pia hata kwa chakula. Alihimiza kilimo, kilimo cha kufa na kupona. Hii ilitujengea msukumo wa pekee kwa kweli.
Na, asante sana. Nimkumbushe mtazamaji kwamba pia matangazo haya unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, masafa ya FM ya 106.5. Lakini pia Tunapokea mchango wako kwa namba ya simu 0736 060706 kuelekea kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka 22 iliyopita. Wewe utamkumbuka kwa lipi? Tuambie. Wakati tunaendelea kujadili, pia tutapata nafasi ya kuweza kusoma maoni yako. Bila shaka ni kwamba yapo mengi ya kumweleza kuhusu baba wa taifa, lakini tukisema tusimulie yote ya kipindi hicho hatuwezi tukamaliza. Tuangalie hivi sasa ni kwa namna gani ambavyo tunamwenzi baba wa taifa.
Kwa kweli, kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba kitabu kuhusu maisha ya Mwalimu Nyerere na kazi alizozifanya katika taifa letu la Tanzania hakiwezi kusomwa kwa mwaka mmoja, miwili, mitano au 20, 50.
Naam.
Kitaishi miaka mingi zaidi na kitachukua karne nyingi zaidi.
Naam.
Huo ni ukweli kwamba alitokea mwanafalsafa miongoni mwa manguli wa filosofi wanne wa bara la Afrika akihusishwa na kina Nelson Mandela, kina Kwame Nkrumah.
Naam. Nkrumah, ndio.
Yes. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu waliofanya makubwa si katika nchi yetu bali kupigania uhuru wa bara letu la Afrika, lakini heshima ya Mwafrika.
La Afrika.
Alisimamia kwenye heshima ya Mwafrika na alitaka kujenga misingi ambayo si ya kibinafsi, alijenga misingi ya pamoja. Ndio maana hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amrehemu,
Naam.
ilifika pahala alitengeneza kopi zake. Kopi zake manake walikuwa watu ambaye mtu huyu akitokea katika jamii watasema huyu Nyerere kaja. Mfano kuna kina hayati Mfalme Rashid Mfaume Kawawa, akitokea najua Nyerere kaja.
Kawawa, ndio.
Haikutosha, kulikuwa na hayati Mzee Kingunge Ngombale Mwiru.
Naam.
Ilifika pahala kwamba ukitaja Ngombale unataja mtu mwenye uwezo maalum, ni sifa maalum Kingunge, mtu mwenye uwezo maalum, mtu aliye mbobevu kwenye siasa akaitwa huyu Kingunge wa siasa.
Sasa siasa za ujamaa.
Ehe, umeona? Ukitaja kwenye kilimo mtu mkulima mzuri stadi, sa bwana huyu mtu Kingunge kwenye kilimo. Kwa hiyo imefika pahali ikachukua title kama sifa maalum ya mtu, lakini hii yote iliakisiwa na hayati Baba wa Taifa alivyoweza kuwajenga, kuwashirikisha, kuwafundisha, lakini alivyosimamia aliyoyaamini. Nyerere kamwe hakutaka kuyumbishwa, alitaka kila alichokitaka kiwe, alisimamia kutaka kinakuwa. Na hata pale ilipotokea tofauti, watu wasiokubaliana na fikra zake, alichukua muda mwingi sana kujiuliza kwa nini watu hawa wanapingana nami.
Zake.
Nakumbuka ukisoma katika baadhi ya vitabu vya maisha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kulikuwa na ubishani kidogo kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana wanachuo juu ya mafunzo ya JKT, Jeshi la Kujenga Taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa.
Watu walijiuliza itakuwaje, tutapoteza tumesoma vijana wazuri wasomi, leo tunaambiwa sehemu ya mishahara yetu itatumika kwenye eneo hili la kuimarisha ukakamavu kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu. Hapana. Mijadala ilikuwa mikubwa, ilihusisha wengi, akina Oscar Kambona na wengine, mpaka wengine walimwita majina mabaya, walimwita mtu asiyeambilika. Haambiliki. Lakini hiyo ilikuwa ni namna ya kuweza kumzungumzia, hasa pale usipomwelewa. Usipomwelewa kiongozi, wakati mwingine hupata tabu sana anapokuwa na mawazo yanayopingana na kile unachokielewa, unachokijua. Sasa tunafanyaje kwa sasa? Tumeona kila awamu iliyokuja imekuja na mfumo wake, lakini bila kusahau mambo mengi mazuri ambayo Baba wa Taifa aliyafanya.
Aliasisi mpya.
La kwanza, Baba wa Taifa aliasisi umoja.
Kabisa.
Utakili ndugu Damian mtangazaji kwamba hatuulizani juu ya makabila yetu sana leo hii.
Kwa hakika.
Umeona?
Na mimi na wewe tumekaa muda mwingi sana, sijawahi kukuuliza kabila lako.
Umeona?
Ni mfano mzuri.
Ni mfano mzuri kabisa.
Naam.
Yote hii ni kazi kubwa ambayo hayati Baba wa Taifa aliijenga. Lakini jambo la pili alilolijenga lugha yetu ya Kiswahili. Aliipigania, aliisimamia, leo imekuwa ndicho kiungo kikubwa ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini halikadhalika katika nchi nyingi zinazoendelea.
Kwa hakika.
Inatajwa miongoni mwa lugha 17 sasa duniani ambazo zinapewa kipaumbele kwa wingi.
Kipaumbele zinazungumzwa kwa wingi pia.
Leo inazungumzwa katika SADC, ni moja ya lugha inazungumzwa.
Na ukiangalia barani Afrika Lugha yenye asili ya Afrika ndio ambayo inazungumzwa kwa wingi.
Yes, kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kukumbukwa, lakini tunapomtizama hayati baba wa taifa, tunatizama misingi aliyoijenga kwenye elimu. Aliamini kwamba mtoto hajifunzi kutembea kutokana na kusoma kitabu cha kutembea, anajifunza kwa kutembea.
Naam.
Kwa hiyo hii kuna vitu alifunza nadharia ya wazi kwamba vitendo vinasema zaidi kulikoni
Kuliko maneno.
maneno.
Naam.
Na huu ndio ukweli, maisha yake yanafanya leo hii kila kizazi kimzungumzie Mwalimu kwa yale aliyoyaishi, na kuweka siku maalum, kumbukumbu maalum kama mwasisi wa taifa letu ni moja ya alama za kujivunia katika nchi na kuiambia dunia kwamba tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi.
Wapi?
Tuhimize umoja kama taifa letu, umoja usiojali dini, umoja usiojali makabila wala rangi zetu.
Zetu, naam.
Kuna lugha mbaya baadhi ya watu hutumia, ukipita baadhi ya maeneo unakuta watu wanasema mzungu mbaya, sitomwabudu. Kumbe wako wazungu waliozaliwa Tanzania, wako wengine ambao sio wazungu wamezaliwa Tanzania na ni wazalendo wa kweli wa Tanzania kuliko hata huyu mwenye rangi nyeusi kama yangu.
Kwa hakika. Wa Tanzania. Mhm.
Kwa hiyo mazuri mengi ambapo hayati baba wa taifa aliyasimamia, tuna wajibu wa kuyaenzi kwa kuyasimamia, kuyaboresha pale yalipokuwa na mapungufu. Na alisema kwenye moja ya hotuba zake kwamba inakuwa ni jambo la ajabu ukachukua mabaya unayoyaona ukayapa nafasi badala ya mazuri kuyaendeleza na kuyasimamia. Naye alikuwa binadamu, ana mapungufu ya kibinadamu, lakini mengi aliyoyafanya yamefunikwa sana na mabaya yaliyotendeka katika jamii, mapungufu ya kibinadamu.
Naam. Naam. Ukiangalia mataifa ya nje, ukimtaja Nyerere kwa hakika unakuwa umetaja kitu ambacho kama cha ajabu hivi. Na nasema cha ajabu si kwamba cha ajabu vibaya, hapana, yani ni kama kitu ambacho ni mtu ambaye amefanya makubwa si Tanzania pekee bali ni Afrika kwa ujumla. Huwa nafuatilia ukizungumzia Afrika Kusini, ukimtaja Nyerere ni kwamba anasikika. Nenda Zambia, Kenya na mataifa mengine, mitandao ya kijamii, wanaharakati wakubwa wa bara la Afrika wanamtaja Nyerere kama kiongozi ambaye amesaidia kuipambania Afrika. Hii inatupa nguvu kiasi gani wa Tanzania kwamba taswira yetu katika mataifa ya nje ni njema, tunapaswa kuiendeleza?
Cha kwanza kikubwa kinachopelekea kwamba hayati baba wa taifa atajwe, na kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba unapomtaja Nyerere ionekane kama umetaja kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yawezekana kabisa kwamba kazi zilizofanywa na Mwalimu ziligusa maisha ya binadamu, si tu katika bara la Afrika bali dunia nzima.
Dunia nzima kwa ujumla.
Utakumbuka moja ya hotuba zake katika Umoja wa Mataifa zilikuwa ni hotuba za kusisimua, na alitamani siku moja Umoja wa Mataifa upate wakilishi kutoka Tanzania.
Naam. Mhm.
Ziko taarifa kwamba alipiganiwa sana aliyekuwa waziri mkuu mstaafu na naibu, cheo cha naibu waziri mkuu cha mwanzo kabisa, ndugu Dr. Salim Ahmed Salim aliwahi kupiganiwa kupewa heshima hiyo ya katika Umoja wa Mataifa.
Naam. Umoja wa Mataifa. Naam.
Sasa hivi sio vitu vidogo vya kubeza, ni vitu vikubwa. Mtu mwenye maono ya mbali alitamani chombo kikubwa cha maamuzi ya dunia kiguse kwa namna moja nchi yetu. Na fikiria unapopata nafasi ya kuzungumza katika Umoja wa Mataifa, unafanya kila taifa duniani likuangalie na likutazame kama alama muhimu ya nchi, kwa sababu unasimama kwa niaba ya mamilioni ya watu unaowaongoza.
Linakutazama. Naam.
Unawaongoza maskini, unawaongoza matajiri, unaongoza waliosoma wenye elimu ya juu, unaongoza wale wanaoandaliwa kwa ajili ya kusoma, kujifunza. Na akatoa mpaka tafsiri kwamba elimu ni jumla ya uelewa wa mambo. Unaelewaje mambo yanayokuzunguka, yako kwenye falsafa zake. Kwa hiyo Mwalimu alifanya kazi kubwa sana kwa kazi hiyo ya kuitambulisha Tanzania, na ndiye kiongozi pekee aliye kwa sasa kama nchi aliyeweza kuwepo madarakani kwa muda mrefu kuliko kiongozi mwingine.
Naam. Naam. Kwa hakika.
Aliweka msingi kwamba haamini baada yake kama atatokea kiongozi mwingine atakayekaa madarakani kwa muda mrefu kwa mfumo huu tuliojiwekea kama nchi, kupokezana madaraka kwa njia ya kidemokrasia, watu kupata haki ya kumchagua kiongozi na watu kumsikiliza kiongozi, kwa sababu kiongozi Tafsiri yake kubwa ni kuonyesha njia na kuishi kwenye mahitaji ya watu, na asema na namna bora ya kuyaenzi yale mazuri hayati baba wa taifa aliyaishi, aliyasimamia, ni kuishi falsafa yake, kutenda yale yanayogusa maisha ya watu, kuona watu wanapata huduma bora za afya.
Mhm. Kwa muda mrefu. Naam. Mhm. Naam.
Leo hii tunazungumzia tiba asili kwenye nchi.
Naam.
Baba wa taifa aliwekea msingi kuna moja ya hotuba zake aliyotoa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1990. Hotuba ile iligusa kwa mapana sana, kwa sababu mataifa mbalimbali ya dunia yalikuwa yamekutana nchini Tanzania.
Naam.
Wanasayansi kutoka vyuo mbalimbali duniani walikuwa wamekutana nchini Tanzania. Akawakumbusha kwamba sehemu kubwa ya ninyi mnaohudhuria mkutano huu, wengi wenu mmezaliwa kwa wataalamu na kupata huduma za wataalamu wa tiba asili, na hata kuzaliwa kwenu wengi wenu mlizaliwa mikononi mwa kina mama wakunga wa tiba za asili.
Asili. Mhm. Asili.
Tuna wajibu wa kufanya tafiti katika dawa, kuzipeleka kwenye kuzalishwa kiviwanda ili kupunguza utegemezi wa dawa kuagizwa kutoka nje, kwa sababu sehemu kubwa ya rasilimali malighafi zinatoka nchini kwetu, zinatoka barani kwetu Afrika, zinapelekwa Ulaya, zinapelekwa kwingine, zinazalishwa, zinarudishwa nchini kwetu kwa gharama ya juu. Kwamba namna kujitegemea ni lazima hili gepu lirekebishwe kwa kuwekewa sera na sheria. Bahati nzuri, muda mfupi baadaye sera ya afya ikapatikana iliyojumuisha tiba asili, kuzitoa utamaduni, kuzileta afya, na baadaye kutungwa kwa sheria ya Bunge ya kuendeleza, kudhibiti utolewaji wa huduma za tiba asili katika taifa letu la Tanzania.
Naam, asante sana. Bila shaka hatua hii ambayo tumeifikia pia kuna mchango wa Baba wa Taifa katika swala la tiba za asili. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mara nyingi, tumeona miaka iliyopita hata katika mapambano ya magonjwa haya kutisha, tiba asili inapewa kipaumbele. Ni jambo bila shaka la kumpongeza na kuendelea kumwombea. Nimkumbushe mtazamaji, lakini pia yule ambaye anatusikiliza kwamba anao nafasi ya kuweza kuchangia. Mtazamaji na msikilizaji pia unao nafasi ya kuchangia. Unamkumbukaje Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ambaye ni miaka 22 tangu kuondoka kwake? Namba ya simu ni 07360607 06. Tutapokea simu yako mwishoni mwishoni, na kama utakuwa na swali pengine unahitaji ufafanuzi kutoka kwa mgeni wetu studio, basi nitakupa nafasi ya kuweza kupiga simu, lakini kwa sasa endelea kutuma ujumbe mfupi. Nikumbushe namba 07360607 06. Bonaventure,
Naam.
ukiangalia pia miongoni mwa vitu ambavyo Baba wa Taifa alivipigania ni pamoja na ulinzi wa mazingira. Alihimiza upandaji wa miti, lakini pia kama ulivyozungumza matumizi ya dawa asili ambao ni sehemu ya kuenzi pia mazingira ambayo yanatuzunguka. Hivi sasa ni mambo gani ambayo mnayafanya katika hili ili kwamba ndoto ile ya Baba wa Taifa aliyokuwa nayo iendelee kudumu vizazi na hata vizazi?
Kwetu sisi unaweza ukasema hata kuanzishwa kwa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira kwa dhati kabisa kunatokana na baadhi au sehemu ya maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa hayati Baba wa Taifa mwaka 1990, yeye akiwa kamishna, akiwa mwenyekiti wa kamisheni ya Kusini.
Naam. Naam.
Katika mkutano ule ulitizamwa zaidi ya magonjwa kadhaa yaliyoonekana dhahiri kwamba kwa kupitia dawa za kiasili zinaweza kupata yanaweza kupata ufumbuzi. Lakini ilihimizwa kwamba itengenezwe ama iundwe organization kubwa itakayowaleta pamoja wataalamu wa tiba asili, wadau wa huduma za tiba asili katika nchi, watafiti, wakulima, wataalamu, yani watu hao wenye maarifa ya kutumia hizo rasilimali za mimea, kuwaleta pamoja ili kuwa na nguvu zaidi na sauti zaidi katika kuendeleza huduma za afya nchini kwetu.
Naam. Mhm.
Hili kwetu sisi ilikuwa ni hatua tulipokuwa na hayati Kingunge Ngombale Mwiru.
Naam.
Mtakumbuka Watanzania na wasikilizaji kwamba Kingunge alikuwa ni mlezi wa tiba asili nchini Tanzania tangu mwaka, yes, tangu mwaka 1978, 1998 rasmi alikuwa ndiye mlezi wa tiba asili nchini Tanzania.
Kwa mdau mkubwa sana.
Kwa hiyo katika majadiliano mengi hayati Kingunge alikuwa akitukumbusha msimamo wa hayati Baba wa Taifa, kuona kwamba tulipigania uhuru wa nchi hii ili tujikomboe.
Kingunge. Naam.
Tujikomboe karibu katika kila nyanja. Tujikomboe kwenye elimu, tujikomboe kiuchumi, tujikomboe kiafya, na tuondokane na utegemezi wa kupangiwa maendeleo ya sekta yetu ya afya kutoka ng'ambo, kwamba ifike pahala serikali yetu itenge bajeti ya kutosha ya kuendeleza eneo hili, na bajeti hii itatokana na vipaumbele vyetu vya ndani, kwa sababu bajeti kama itatengwa kutoka ndani ya nchi, maanake itazingatia mahitaji halisi yaliyoko ndani ya nchi. Lakini bajeti ikitengwa kutoka nje itataka kutekeleza yale mataifa, yale mtoaji wa fedha anayataka kwa maslahi ya nchi yake, kama sisi tulivyo na maslahi na nchi yetu.
Naam.
Kwa hiyo TRAMEPRO ni zao la falsafa, la msimamo, la maono ya hayati Baba wa Taifa.
Wa taifa.
Huo ni ukweli. Ukipata taarifa ya kitabu cha Wizara ya Afya cha mwaka 1990 cha taarifa ya mkutano huo, sehemu ya mwishoni kabisa nafikiri kama sio ukurasa wa 9 au kati ya 9 na 11 kutoka mwisho, unaona sehemu ya maazimio ambayo yale TRAMEPRO na uongozi wa TRAMEPRO tukasema hili tutaliishi na tutaliishi na kuona kwamba heshima ya huduma ya tiba asili, utolewaji wa huduma ya tiba asili unachangia vizuri katika kuendelezwa na kufunguliwa kwa viwanda katika nchi, kufunguliwa kwa vituo vya afya vya binafsi na vya serikali vyenye ubora, kuzalishwa kwa dawa, kupatikanika kwa dawa katika bohari ya dawa asili itakayopelekea usambaaji mkubwa na mpana katika vituo vya afya vilivyotambuliwa kisheria.
Naam.
Kwa kuwa mifumo sasa iko vizuri, wataalamu wanasajiliwa, vituo vinasajiliwa na dawa zinapata usajili. Sasa hizo zilizosajiliwa kutoka katika makampuni mbalimbali zinajumuishwa na kusambazwa kama ilivyo MSD leo inasambaza katika vituo hivyo vya afya. Ndivyo bohari ya dawa za kiasili iingie katika hesabu hiyo, katika mfumo huo, tuone kila kituo kinaweza kupata dawa zenye ubora, zilizosajiliwa zinatambuliwa, watu wanapata fursa, makampuni yanapata fursa ya kuingia ubia kuzisambaza hizo dawa kwa vituo vya kutolea huduma za afya. Hiyo ni ndoto ambayo haitokoma. Heshima hiyo itapita kizazi hiki, itakuja kizazi kitakachokuja na vizazi vitakavyokuja. Dhamira hii lazima iishi, na tutajitahidi kwa kadri tulivyojaliwa uzima kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vituo vya television kama hivi, redio, magazeti, kufikisha elimu na dhamira yetu ya dhati ya kuona mazingira ya utoaji wa huduma bora ya tiba asili yanafanyika nchini. Kuondoa huu utoaji holela barabarani, kwenye magari, matangazo yasiyozingatia sheria, waliopewa dhamana ya serikali ya kusimamia sheria kuona wanasimama kweli, na tuliosimama upande wa elimu kuhusu huduma hii muhimu tunasimama inavyostahili.
Naam.
Vyuo vikuu, taasisi mbalimbali, tunakuwa na mtizamo wa kuondoa changamoto iliyoko kwenye jamii na sio maslahi binafsi ya chuo kimoja na chuo kingine.
Asante sana. Tukigota hapa kwenye masuala ya tiba asili, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa na msimamo hasa wa kutaka vitu vya Kiafrika vienziwe, yani tusimuone Mwafrika kama mtu ambaye hana uwezo. Kama ni tiba asili, Waafrika wafanye utafiti wakibaini kwamba dawa hii ina uwezo wa kutibu magonjwa, basi iweze kuidhinishwa na itumike, kama si dunia nzima basi hata Afrika itumike. Lakini ukiangalia pia ni kwamba hivi sasa tumeona kuna tafiti nyingi zimekuwa zikifanyika. Mfano tuchukulie janga la COVID-19, Madagascar umefanya, ukija nchini Uganda walisema kwamba wana dawa ambao wameibaini inaweza kupunguza makali, lakini hazijaweza kutambuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Unafikiri viongozi wa sasa wanapaswa kuwa na msimamo gani ili kwamba juhudi za taasisi kama hizi za kwenu za tiba asili, za kuvumbua dawa na kuchangia katika masuala ya afya basi ziweze kuonekana katika uga wa kimataifa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, umeuliza swali muhimu sana na kwa wakati wake. Kabla sijajibu kwa usahihi hilo, naomba niwakumbushe tu kidogo. Mwalimu aliishi vitu kwa vitendo. Alisema, alitenda. Tunapozungumzia tiba asili, ukienda eneo la Kigamboni, unakumbuka sehemu ya familia yake ilikuwa inatibiwa kwa daktari moja Alikuwa anaitwa Dr. Gwazo, Mungu amrehemu, nimeambiwa pia alishafariki. Lakini huyu alikuwa ni daktari wa tiba ya kisasa ambaye pia alikuwa anatoa matibabu ya tiba asili. Baadhi ya familia ya Mwalimu ilikuwa ikitibiwa pale Kigamboni. Eneo lile linapaswa kuendelezwa kama kumbukumbu ya msingi ambayo Mwalimu aliiweka siku chache kuelekea kwenye uhuru.
Naam.
Pana kumbukumbu pale eneo la nini la Mji Mwema.
Naam.
Pana kituo cha afya pale kina kumbukumbu kubwa sana kuhusu Mwalimu, na wanasayansi watafiti wanaweza katembelea kupata historia nzuri ya eneo lile. Lakini kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba tumeona kwamba Madagascar walifanya juhudi za kutambua dawa za kiasili.
Naam.
Halikadhalika Uganda wameenda mbali zaidi, wametenga bilioni 9 Uganda kwa ajili ya kuendeleza eneo la tiba asili. Sio kidogo, ni uthubutu wa kiwango cha juu.
Cha juu, ndio.
Lakini kwetu hapa Tanzania tulimwona hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya 5, alisimama kidete kuiambia dunia kwamba tiba asili ipo, nyungu ipo na Mungu yupo, kwamba tukiunganisha Mwenyezi Mungu, tukimwomba kwa nafsi yetu ya ndani, kwa kumaanisha tukitumia vizuri rasilimali zetu za asili tulizonazo, watu watapona.
Naam. Zipo. Yupo. Ndio.
Na ni ushahidi wa kweli, si wanasayansi wa kisasa, si wataalamu wa tiba asili, si wananchi moja moja. Tafiti zikifanywa ukienda kwenye jamii, watu wanakiri kwamba tulivuka salama wimbi la kwanza, la pili, tiba asili ilitukomboa.
Na la pili itusaidia, ndio.
Msimamo wa Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi mkuu wa nchi Dr. John Pombe Joseph Magufuli ulituweka huru kujiamini na alitufundisha tuishi pamoja na korona. Hilo la kwanza. Lakini kuu kwa nchi za Afrika, hasa tunapozungumzia kuhusu maisha ya mwamba huu wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni mwamba tofauti kabisa.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Inatupasa wa viongozi wa Afrika, wa madola ya Afrika, tunapomwishi, tunapomzungumzia na tunapoungana kwenye kumbukumbu ya siku yake, tujiulize kwenye eneo la afya, tumetumiaje rasilimali zetu kwa ajili ya kujikomboa? Tumetumiaje rasilimali zetu kupaza sauti katika uwanja wa kimataifa? Kamwe tusipate kigugumizi kuzungumzia afya ya tiba asili.
Naam. Naam.
Kiongozi kwa ngazi yoyote, tunawaomba viongozi wetu wakuu wa nchi, maraisi, makamu wa rais, mawaziri wakuu, mawaziri wa afya, mawaziri wa mambo ya nje na viongozi wa idara zote, watu wa mali nani, misitu na kadhalika, wasipate woga wala hofu ya kuizungumzia tiba asili.
Zote.
Ipo kwa sababu Shirika la Afya Duniani limesema mwaka 1978 mataifa yote duniani endelezeni huduma za tiba asili katika mataifa yenu, kwa sababu uko ukweli tumepiga hatua kubwa sana maendeleo ya kutambua mwili wa binadamu.
Naam. Naam.
Changamoto ya dunia ni dawa, na sehemu inayoweza ikatoa dawa mpya kwa matumizi ya binadamu ni eneo la tiba asili, na asilimia 90 ya chanzo kikubwa cha dawa ni mimea.
Naam. Ni mimea kwa hakika.
Hizi 10% zinachangiwa na madini, dutu za wanyama, maendeleo ya sayansi ya hivyo vitu vingine vinavyozalishwa kimaabara, lakini sehemu kubwa ni mimea. Eneo hili tushikamane, viongozi wetu wakuu wa nchi muendelee kutilia mkazo. Bahati nzuri kwa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka msimamo wake wazi kuendeleza mazuri ya awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuendeleza awamu ya pili ya
Naam. Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu Mwenyezi Mungu amrehemu ya Benjamin William Mkapa aliyoleta sheria ya tiba asili na tiba mbadala, awamu ya nne ya Dr. Jakaya Kikwete alianza urasimishaji wa huduma za tiba asili, awamu ya tano aliyotaka tuipeleke tiba asili kwenye viwanda. Alihimiza kilimo, alihimiza tafiti na kutaka afunguliwe maduka ya dawa za asili katika nchi yetu ya Tanzania. Awamu hii ya sita amesema sitoyaacha, nitaendelea nayo na kila kilicho bora kitaendelezwa.
Itaendelea.
Kwa hiyo tumeona amemteua mwenyekiti wa baraza la tiba asili na tiba mbadala nguli Profesa Malebo, Hamisi Masanja Malebo na timu yake.
Ameingiza damu mpya kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, kwa sababu mwenyekiti wa baraza anamwakilisha rais kwenye shughuli zake za kiutendaji, kwa sababu ni mteule wake.
Hakika.
Msajili wa baraza anatenda kazi za katibu mkuu wa wizara, maana yake kazi zote zilizo chini ya katibu mkuu kiongozi kwenye eneo la afya na tiba asili, hizi zote zinasimamiwa na huyu msajili.
Msaji.
Ana wajibu mkubwa. Mganga mkuu wa serikali ndiye msimamizi kwa masuala ya huduma katika vituo vyote vya afya na kadhalika. Mapana haya kwenda mpaka chini kuna kutaka tujisahihishe. Tujisahihishe pahala ambapo hatufanyi vizuri. Na tutakumbuka, ndugu mtangazaji na wananchi, mwenyekiti wetu wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira ndugu Simba Abdurahmani Simba, tarehe 31 mwezi wa 8 alipopata nafasi ya kutoa salamu kwa niaba ya mashirika yasiyo kwa serikali na waganga wa tiba asili nchini Tanzania pale Dodoma wakati wa maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika, alisema wazi kuna mambo ya kurekebisha, kuna mambo ya kuboresha, lakini kubwa tusaishe hata hivi vikundi vikundi vyetu hivi vya vyama vikae kwenye njia ili vitoe mchango ambapo Mtanzania atajivunia kwamba miaka 22 baada ya hayati baba wa taifa kutokuwa naye, sasa tuna hiki tunachojivunia. Sisi kama TWAMEP tunasema kwanza tunajivunia kuona Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira limeandikishwa nchini Tanzania kufanya kazi zile mwalimu
Alizozienzi, alizozianzisha.
alizozisimamia na kuzitamani.
Na asante sana. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini wakati si rafiki. Ukiangalia tuangazie jambo jingine kwa ufupi, hasa katika suala la vijana kuamka na kuchapa kazi, pengine kwa sababu wao ndio dira ya taifa. Mwalimu Nyerere wakati taifa linapata uhuru alikuwa na miaka 39. Miaka ambayo kwa sasa ukimtazama ni kijana pengine mdogo ambaye hatazamiwi kufanya makubwa, na kwa mujibu wa katiba ya nchi hata haruhusiwi kugombea urais. Ni kwa namna gani umri huu wa Nyerere wakati anatuongoza kupata uhuru unaweza ukawachochea vijana? Na yeye alisema kwamba anahitaji vijana jasiri, vijana jeuri. Ni kwa namna gani ambavyo vijana wa sasa wanaweza sasa wakaiga mfano wa Nyerere kuweza kuleta mapinduzi katika viwanda, katika biashara, katika maendeleo ya nchi kwa ujumla ndani ya taifa letu?
Nashukuru sana kwa kweli. Moja ya kitu kinachopelekea vijana popote duniani, si tu katika nchi yetu, kote duniani, vijana ni nguvu kazi ya nchi. Wana nguvu, wana matarajio makubwa, lakini wana misingi. Kama wakijengewa misingi mizuri, wanaweza kutumia hiyo nguvu, maarifa walionayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Sasa hayati baba wa taifa, ambapo unaona miaka 39 kama alivyosema mtangazaji, kwamba aliweza kufanya mambo makubwa, lakini hili lilitokana na malezi aliyoyapata.
Kubwa sana.
Malezi kutoka kwenye familia, malezi kutoka kwenye jamii iliyomzunguka.
Mzunguka, ndio.
Utaona hayati baba wa taifa pia alilelewa sana na watu wa missionary.
Kwa hakika.
Usisahau kwamba aliishi kule Iringa, kule kuna wanaita nini, ni Tosamaganga kama sijakosea.
Yeah, Tosamaganga.
Alisoma pale akajengewa misingi, na sometime alikuwa hana nguvu sana za kiuchumi kwenye ile familia, lakini watu kwa kuona kipaji na kalama yake waliweza kuona kwamba huyu anaweza kuisaidia nchi, wakamjenga.
Kwa malezi ni sehemu muhimu sana.
Muhimu sana, kwa sababu kijana akikosa malezi mazuri kutoka utoto kwenda kwenye ujana, maana kutoka utoto na kuja ujana. Sasa mtoto asipolelewa vizuri akafundishwa maadili, hutegemei kuwa na kijana aliye bora, kijana ambaye mwenye maono, mwenye uzalendo kwa taifa lake. Hutegemei kuwa na kijana mbunifu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake. Mfano, Mwalimu kwa malezi hayo yalimjenga, kwanza alimjengea confidence, kujiamini, kuthubutu, kufikiria, kusoma mataifa yaliyofanikiwa, kujifunza wengine wamefanikiwaje, tunawezaje kufika mbali. Hata sie ukinichukulia mie natoka sasa kwenye umri ule wa kijana halisi, natoka sasa, maana nimeshavuka zaidi ya 40.
Ikawa unahamahama.
Kwa hiyo siwezi kwenda kuwa mmoja vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Umeona, japo pia bado sijafikia ule umri wa kwenda kugombea urais wa nchi, umeona.
Rahisi.
Lakini tumetizama hilo tukaona namna bora pia kumwenzi Mwalimu kwenye eneo la vijana. Tunaendelea na uratibu wa kupata ubalozi wa vijana katika vyuo vikuu watakaokuwa mabalozi wa tiba asili.
Asili.
Huko tukapeleke mjadala mpana, kwa sababu kwa nini tunahimiza tiba asili ieleweke vizuri katika vyuo vikuu?
Ieleweke vizuri katika ngazi ya elimu ya msingi na tushuke chini mpaka elimu ya awali, lakini halikadhalika huko vyuo vikuu na twende mbali zaidi katika bara la Afrika na vyuo vya kimataifa. Tunaamini tiba asili ina uwezo wa kukuza ajira. Tunaamini tiba asili inaweza ikisimamiwa vizuri inaweza kuendesha serikali. Profesa Mahuna na mkoti leo kwa sababu tuko kwenye kumbukumbu, aliwahi kusema kabisa katika moja ya lecture zake kwamba tiba asili inaweza kuendesha serikali, tukasimamisha kuchimba madini na vitu vingine ambavyo leo hii ukishamaliza kuchimba urudi tena kuyakuta madini.
Naam. Kwa hakika.
Lakini tukisimamia hii rasilimali ya mimea, maarifa, sayansi hii kwa kufundisha ni ajira, kwa kutoa huduma ni ajira, kilimo chake ni ajira, usafirishaji wake ni ajira. Tamkumbuka hata Profesa Sarungi alizungumzia tu miaka miwili tu, mwaka 79 na mwaka 80, kwamba zaidi ya tani 52,000 za mimea dawa ilisafirishwa nje ya nchi kwenda nchi ya Ulaya, nchi za Ulaya na Japani pale ambapo ni ukanda huo, kutoka nchini Tanzania. Hayo yote ni mahitaji.
Sasa nikushukuru sana, muda wetu umekimbia kabisa. Nitamani kuulize pia kuhusiana na kuvumbuliwa kwa kwanza kutumika kwa dawa ya malaria kwa mara ya kwanza, na inaelezwa kwamba itatumika barani Afrika. Lakini muda wetu si rafiki.
Chanjo.
Chanjo ya malaria.
Chanjo.
Lakini pia bwana, tuishie hapo. Yapo mengi, nafikiri siku tukipata nafasi tutazungumza mengi zaidi. Nikushukuru sana.
Nami nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kusema haya machache kati ya mengi ambayo tunaweza tukazungumza maisha ya Mwalimu bila kuchoka wala kukoma. Tushirikiane, nchi yetu hii ni yetu sote, kila mmoja ana la kufanya kwa ajili ya nchi yetu na kwa ustawi wetu kama Watanzania na Waafrika. Asante sana.
Asante sana. Pia nihitimishe kwa kipengele ambacho tumezungumza kuhusu vijana. Kuna mtaalamu mmoja alisema kwamba taifa lolote, taasisi au familia ambayo haiwekezi nguvu kuwalea vijana na watoto, basi ni familia, ni taifa, ni taasisi inayokufa. Kwa hiyo malezi kwa vijana kama ambavyo mtaalamu wetu ameweza kuzungumza leo ni jambo la msingi sana. Niseme hatuna la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nilikuwa na Bonaventura Mwalongo, katibu mkuu shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira TRAMEPRO. Mimi ni Damian Mnyikwa, tukutakie wakati mwema.